Kwanza ni furaha kwamba kwa bahati nzuri leo Bwana Paul Christian Makonda ametuma mwakilishi wake, wakili wake atakayemtetea katika maombi haya, na baadaye kama kutakuwa na kesi bwana huyo ataendelea kumtetea. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba upande wa jamhuri ambao mawakili wamekuja hapa wanamtetea mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka wameleta pingamizi ambalo sisi tumelipinga kwa sababu halikufuatana na kitu tunaita hati kinzani. Kwa utaratibu wa mashtaka au mashauri mahakamani, ili usikilizwe mahakamani lazima kwanza uo umewasilisha hati kinzani. Sasa kama una pingamizi, hiyo hati kinzani sasa ndio inaambatana na nini? Na pingamizi. Sasa leo mawakili wa jamhuri walikuja na pingamizi bila hati kinzani, lakini wameomba pale mahakamani na sisi mahakama imewakubalia. Sasa maombi haya sasa ni kwamba ule wakili wa Makonda amepewa siku 21 kuleta hati kinzani, na mawakili wale wa jamhuri wamepewa muda kwamba leo leo walete hati kinzani yao ikiwa imeambatana na pingamizi lao. Sasa mpaka sasa hivi hiyo hati kinzani na pingamizi havijasajiliwa, inabidi visajiliwe upya ndio watuletee. Kwa kawaida tu wataleta hiyo hati kinzani pamoja na pingamizi lao hilo, na mahakama hii itatoa amri zinazostahili, yani necessary orders, tarehe 25 mwezi wa 3. Kwa hiyo tutakutana hapa, tutakuwa tumeziona hivi na nini majibu yao na majibu ya Makonda, na mahakama itakuwa imevipokea na itatoa amri ili tufuate. Lakini kwa maelezo ya wakili wa Makonda ni kwamba Makonda alikuwa hajapata summons kwa maelezo yake wakili wake, na kwamba Makonda amepata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba ana madai, kuna madai mahakamani anatakiwa kuja kuyajibu, na yeye ametuma wakili, na amefika yule wakili amelalamika kwamba hajapata hiyo hati ya madai. Sisi tumesema iko mahakamani, na kwa bahati nzuri pale pale mahakamani alikuwepo dalali aliyekabidhiwa kwenda kumpelekea hizo nyaraka, na ameamriwa na mahakama kwamba baada ya shauri wametoka nje pale akabidhiwe, na yeye amepewa siku 21 kujibu. Tunafurahi kwamba Makonda amekuja, basi haki itachukua mkondo wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.